Hassan Dilunga, Dilunga anaweka pasi kule! Maajabu! Maajabu! Haya ni maajabu! Linafungwa goli gani hili? Hivi macho yake yanaona kama mimi au majirani? Amebarikiwa utu na utulivu. Fiston Mayele, he just loves scoring. Maumivu ambayo amepatia.
Habari gani mwanamichezo, popote pale ulipo, nikukaribisha katika dakika 90 ya Senior Media Tanzania ili uweze kuyajua yale yaliyojiri viwanjani kwa siku hii hapa ya leo. Na miongoni mwa wale ambao tumekuandalia usiku huu ni pamoja na ligi kuu soka Tanzania bara inatarajiwa kuendelea kesho kwa mchezo mmoja kupigwa. Ratiba tunayo hapa, tutakuja kukujuza. Pia tutauangalia msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara tangia ilivyoanza mpaka hivi sasa, msimamo ukoje, timu gani inaongoza, timu gani zipo kwenye hatari ya kushuka daraja. Basi ungana nami tutakujuza. Lakini pia tetesi za usajili tunazo hapa, baadhi ya wachezaji mkataba wao inaisha, ni kitu gani kinaendelea, mambo gani yanaendelea, tutakuja kukuambia pia. Tukiachana hapo, tukienda katika habari za kimataifa, kama tunavyojua kuanzia hapo kesho Aprili 16 pamoja na Aprili 17, ile michezo ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika itakuwa ikipigwa. Ratiba tunazo, tutakuja kukujuza. Naam, na kule barani Ulaya ligi kuu mbalimbali zitaendelea tena, ikiwemo ligi kuu soka ya Uingereza pamoja na ligi kuu soka ya Hispania itaendelea wikendi hii. Ratiba tunayo pia, tutakuja kukujuza. Basi kwa hawana mengine mengi, ungana nami mwanzo hadi mwisho. Naita Msajibu wa Senior, karibu uwe nami mwanzo hadi mwisho. Na siku hizi ujanja bwana ni kuhakikisha umesubscribe YouTube channel ya Senior Media Tanzania ili usikose vipindi mbalimbali pamoja na makala ambazo huwa tunazirusha hapa. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba dakika 90 inaruka kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2 za usiku. Hakikisha ikupiti. Cha msingi hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka kila kona ya dunia, makala pamoja na vipindi mbalimbali ambavyo vinaandaliwa na watangazaji wako mahiri kutoka hapa hapa Senior Media Tanzania. Senior Media Tanzania, quality is our culture. Na basi moja kwa moja tuende viwanjani tuzitazame taarifa ambazo tumekuandalia kwa siku hii hapa ya leo, na tuanze na ligi kuu ya soka Tanzania bara ambayo inatarajia kuendelea kwa mchezo mmoja ambao utapigwa hapo kesho katika uwanja wa Ushirika kule mjini Moshi. Wenyeji Polisi Tanzania watakaribisha Mbeya Kwanza katika mchezo utakaopigwa majira ya saa 10 za jioni. Huu ni mchezo pekee ambao utapigwa kesho katika ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League. Tukisalia hapo hapo kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, tukutazame msimamo ulivyo hadi hivi sasa, ikiwa timu zote zimeshacheza michezo 19. Timu ambayo inaongoza ni Dar es Salaam Young Africans wakiwa wamecheza michezo 19, pointi 51. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufunga ni 28. Ya pili ni Simba Sports Club michezo 19, alama 41, tofauti ya alama 10 na Yanga ambao wapo kileleni, huku ikiwa na wastani wa magoli 16. Azam FC, Azam Football Club hapo nafasi ya tatu, michezo 19, pointi 28, wastani wa magoli 5. Namungo michezo 19, pointi 26, wastani wa magoli 4. Mbeya City wapo nafasi ya tano, michezo 19, pointi 25, huku wakiwa na wastani wa goli 2. Kagera Sugar hapo nafasi ya sita, pointi 19, pointi 25. Geita Gold nafasi ya 19, pointi 24. Polisi Tanzania ambao kesho watacheza Mbeya Kwanza wenyewe hapo nafasi ya 8, pointi 24, michezo 19. KMC hapo nafasi ya 9, pointi 23, michezo 19. Biashara United wapo nafasi ya 10, michezo 19, pointi 22. Ruvu Shooting nafasi ya 11, michezo 19, pointi 21. Coastal Union pia pointi 21, nafasi ya 12. Pia Dodoma Jiji nafasi ya 13, pointi 21, michezo 19. Mtibwa Sugar nafasi ya 14, michezo 19, pointi 20. Tanzania Prisons nafasi ya 15, michezo 19, pointi 16. Mbeya Kwanza nafasi ya mwisho ya 16, michezo 19, pointi 14. Ngoja nirudie tena msimamo wa ligi kuu jinsi ulivyo. Ya kwanza ni Dar es Salaam Young Africans michezo 19, pointi 51. Simba michezo 19, 41. Azam michezo 19, pointi 28.
Namungo ni ya 4, pointi 26, michezo 19. Mbeya City inashika nafasi ya 5, pointi 19, pointi 25, michezo 19. Kagera Sugar nafasi ya 6, michezo 19, pointi 25. Geita Gold nafasi ya 7, michezo 19, pointi 24. Polisi Tanzania nafasi ya 8, michezo 19, pointi 24. KMC nafasi ya 9, michezo 19, pointi 23. Biashara United nafasi ya 10, pointi 22, michezo 19. Royal Shooting nafasi ya 11, michezo 19, pointi 21. Coastal Union nafasi ya 12, michezo 19, pointi 21. Hivyo kwa Dodoma Jiji wako nafasi ya 13 pia na wenyewe na pointi 21, michezo 13. Wakati Mtibwa Sugar ni ya 14, pointi 20, michezo 19. Na Tanzania Prison ni ya 15, imecheza michezo 19, ina pointi 16. Ya mwisho ni Mbeya Kwanza ambayo imecheza michezo 19 na ina pointi 14. Timu ambazo zipo kwenye hatari ya kushuka daraja moja kwa moja ni Tanzania Prisons nafasi ya 15 pamoja na Mbeya Kwanza nafasi ya 14. Wakati timu ambazo zipo kwenye eneo la kucheza playoff ni Dodoma Jiji nafasi ya 13 pointi 21 na pamoja na Mtibwa Sugar nafasi ya 14 pointi 20. Wakati kule juu anayeongoza ligi ni Dar es Salaam Africans pointi 51 michezo 19, Simba ya pili michezo 19 pointi 41. Hizi timu mbili zipo kwenye nafasi ya kucheza kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, wakati Azam wenyewe wapo kwenye nafasi ya shirikisho pamoja na Namungo. Azam pointi 28 michezo 19, Namungo pointi 26 michezo 9. Na huo ndio msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara unavyoonekana mpaka hivi sasa. Tukiachana na taarifa hiyo ya ligi kuu soka Tanzania bara, tutazame mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Orlando Pirates. Mchezo utapigwa April 17 mwaka huu 2022 katika uwanja Benjamin Mkapa majira ya saa 1 jioni. Mchezo huu ni mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Joto linazidi kupanda ikiwa zimebaki siku chache tu. Leo ni Ijumaa, Jumapili mchezo huu utapigwa. Na nataka nikupe historia kidogo ya timu hii ya Orlando Pirates kutoka pale Afrika ya Kusini. Jina lao kamili wanaitwa Orlando Pirates Football Club. Majina yao utani, wana majina mengi sana ya utani. Wana jina moja linaitwa The Sea Robbers, wana jina linaitwa Happy People, lakini pia Ngenkani na majina mengine mengi. Wana majina kama matano hivi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Majina ya utani mengi sana. Lakini kwa kifupi unaweza kuita Pirates. Orlando Pirates ilianzishwa mwaka 1937, miaka 85 iliyopita, wakiitwa Orlando Boys Football Club. Uwanja wao unaitwa Orlando Stadium, una uwezo wa kuchukua mashabiki 37,139. Mwenyekiti wa timu hiyo anaitwa Alvin Khoza, meneja au kocha anaitwa Mandla Ncikazi akisaidiwa na Fadlu David. Ligi wanaoshiriki inaitwa DStv Premiership, hii ni ligi kuu ya kule nchini Afrika ya Kusini, ambapo kwa msimu uliopita wa 2020 2021 Orlando Pirates ilimaliza nafasi ya tatu, na msimu huu hadi hivi sasa Orlando Pirates ipo nafasi ya 4 ikiwa na pointi 39. Na hawa ndio Orlando Pirates ambao watacheza na Simba Aprili 17 mwaka huu pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho, mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu sana na mashabiki mbalimbali wa soka kutoka nje na ndani ya nchi yetu. Na tukiachana na habari hizo kutoka hapa nyumbani, tuzitazame kidogo habari kutoka nje ya mipaka Tanzania, lakini tukiwa bado tuko katika bara Afrika, ambapo michezo ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika itaanza kupigwa kesho Aprili 16. Na michezo hiyo, tukianza na michezo ya kombe la ligi ya mabingwa, ratiba ipo kama ifuatavyo, ambapo hiyo kesho Aprili 16 AT Setif watacheza na Esperance de Tunis saa 6 usiku. Petro de Luanda watacheza na Mamelodi Sundowns saa 1 usiku. Lakini pia Al Ahly watacheza na Raja Casablanca majira ya saa 5 usiku.
Hii ni ratiba ya michezo ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo yote inatarajiwa kupigwa siku ya kesho Aprili 16. Ratiba ndio kama nilivyokutajia. Tukiachana na ligi hiyo ya mabingwa, tuangalie michezo ya robo fainali kombe la shirikisho. Hii itapigwa yote Aprili 17 siku ya Jumapili. Simba Sports Club ya Tanzania watacheza na Orlando Pirates. Mchezo utapigwa saa 1 usiku pale Benjamin Mkapa Stadium hapa hapa jijini Dar es Salaam. Wakati huo Pyramid watacheza na TP Mazembe majira ya saa 1 za usiku. Al Masry wenyewe watacheza na RS Berkane, mchezo utapigwa saa 5 za usiku. Al Ittihad watacheza na Ahli Tripoli, mchezo utapigwa saa 5 za usiku. Na hiyo ni ratiba ya robo finali michezo ya kombe la shirikisho barani Afrika, CAF Confederation Cup mwaka huu wa 2022 au msimu huu wa 2021 2022. Ratiba yake ndio hivyo kama hivyo. Na pia nikukumbushe kwamba matangazo hayo unaweza kufuatilia moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu ya Senior Media Tanzania. Cha msingi hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu, nenda YouTube andika Senior Media Tanzania, subscribe, pia bonyeza kwenye alama ya kengele pale ili uwe unapata notification pale ambapo tunaweka taarifa yetu yoyote. Tunaandaa makala mbalimbali, taarifa kutoka kila kona ya dunia na vipindi mbalimbali ikiwemo Vunja Mbavu, Chini ya Jarida, dakika 90 ambacho tunakisikiza muda huu na vipindi vingine vingi, bila kusahau mipasho ya Uswahilini na Ami ya Michambo na vipindi vingine vingi utavipata kupitia YouTube channel yetu ya Senior Media Tanzania. Pia Senior Media Tanzania tunapatikana kupitia Instagram, andika senior_media_Tanzania to follow ili uweze kupata taarifa mbalimbali ambazo tunaweka pale kwenye ukurasa wetu huo wa Instagram. Bila kusahau kupitia Facebook pia tunapatikana kwa jina hilo hilo Senior Media Tanzania. Hakikisha pia umelike page yetu au umetufollow ili tuwe sambamba. Senior Media Tanzania, quality is our culture. Na moja kwa moja tuendelee sasa na taarifa zetu za kimichezo, na moja kwa moja sasa tukiachana na habari za hapa nyumbani, twende kule barani Ulaya ambapo wiki hii ilikuwa ni wiki ya UEFA Champions League. Michezo mbalimbali ipigwa siku ya Jumanne na siku ya Jumatano ambapo tuliona klabu ya Chelsea ikipata ushindi wa magoli 3-2 dhidi ya Real Madrid, mchezo uliopigwa katika uwanja wa Santiago Bernabeu pale nchini Hispania. Lakini ushindi huo haukuisaidia Chelsea kusonga mbele katika mchezo wa kwanza, ilikubali kichapo cha magoli 3-1 ikiwa nyumbani, hivyo kufanya aggregate kuwa ni magoli 5-4, hivyo Chelsea kutupwa nje ya michuano hiyo. Na kumbuka Chelsea ndio walikuwa mabingwa watetezi baada ya kulichukua kombe hili mwaka jana baada ya kuifunga Manchester City magoli 1-0. Kwa hapo juzi Jumanne rasmi Chelsea waliaga mashindano na kuvuliwa ubingwa huo waliochukua msimu uliopita. Pia mchezo mwingine ulikuwa kati ya Bayern Munich pamoja na Villarreal. Bayern pia waliweza kuondolewa katika michuano hiyo baada ya kutoa sare ya bao 1-1 na Villarreal. Mchezo wa kwanza unapigwa kule nyumbani kwa Villarreal ulimalizika kwa Villarreal kupata ushindi wa goli 1-0, na mchezo uliofuata ambao Bayern kwa nyumbani uliisha kwa 1-1 na hivyo kufanya aggregate kuwa ni 2-1. Hivyo Villarreal wanasonga mbele katika hatua ya nusu fainali. Mchezo mwingine ilipigwa siku ya Jumatano ambapo Liverpool waliokaribisha Benfica, mchezo uliisha kwa sare magoli 3-3, na mchezo wa kwanza Liverpool alishinda ugenini magoli 3-1. Mchezo mwingine kwa hivyo kufanya Liverpool kusonga mbele kwa aggregate. Lakini pia Man City walitoa sare na Atletico Madrid ugenini, ambapo mchezo wa kwanza uliopigwa pale Etihad nyumbani kwa Manchester City ulimalizika kwa Manchester City kupata ushindi wa goli 1-0, na mchezo uliofuata jana wa juzi uliisha kwa sare ya bao moja ya sare bila kufungana kumradhi, hivyo kufanya Man City kusonga mbele kwa aggregate ya goli 1-0. Na baada ya michezo hiyo sasa inachofuata ni nusu fainali. Nusu fainali itakuwa kama ifuatavyo: Real Madrid watacheza na Manchester City, wakati Liverpool watacheza na Villarreal. Liverpool watacheza na Villarreal. Na timu zote hizi bwana, timu mbili ni kutoka Uingereza na timu mbili ni kutoka kule nchini Hispania.
Ambapo Villarreal ni ya Hispania, Real Madrid pia ni ya Hispania, wakati huo Liverpool ni ya Uingereza, lakini pia Manchester City ni ya Uingereza. Una nafasi ya kuchangia hapa studio kipindi kikiwa kinaendelea kwa kutuma ujumbe wako mfupi kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kama tulivyotaja hapo awali. Kupitia Instagram tunafahamika kama senior_media_Tanzania, yani Senior Media Tanzania. Hakikisha umetufollow pale, weka comment yako, una maoni, una dukuduku, una chochote unahitaji kuongea na sisi, weka comment yako pale, tutaisoma. Bila kusahau pia kwenye ukurasa wetu wa Facebook at Senior Media Tanzania, pia unaweza ukaweka comment yako pale, tutakuja kuisoma ikiwa na maoni au na kitu chochote unahitaji kuongea na sisi. Lakini pia tunamkaribisha mtu yoyote ambaye anahitaji kutangaza biashara yake na Senior Media Tanzania. Bei yetu ya matangazo ni nafuu sana. Tunakukaribisha ndugu mteja popote pale ulipo Tanzania pamoja na nje mpaka Tanzania. Karibu tangaza na sisi ili uweze kukuza biashara yako. Kumbuka biashara ni matangazo, matangazo ni biashara. Kwa hiyo kuvutia wateja, kukaa karibu na wateja wako, cha msingi ni kuhakikisha unatangaza na Senior Media Tanzania ili uweze kupata wateja wengi. Naam, tunaendelea na dakika 90 kutoka hapa Senior Media Tanzania. Leo upo na mimi mzee wa kazi Bwana Sajibu Senior, na tupo katika habari za kimataifa. Tukisalia pale barani Ulaya ambapo michezo ya UEFA Champions League ilipigwa siku ya Jumanne na Jumatano. Mchezaji wa kiungo wa klabu ya Real Madrid Luka Modric amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa UEFA Champions League kwa wiki hii. Luka Modric alisaidia timu yake ya Real Madrid kusonga mbele katika hatua ya nusu fainali baada ya kupoteza kwa magoli 3-2, lakini Luka Modric alichangia kwa kutoa assist au pasi saidizi ya goli la pili, ya goli la kwanza ambalo liliibua matumaini ya Madrid kuendelea kupambana na hatimaye kupata goli la pili, ili kufanya wasonge mbele katika hatua inayofuata nusu fainali kwa aggregate ya magoli 5-3. Kwa Luka Modric bwana amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa wiki hii wa UEFA Champions League. Na tunaendelea hapa, najaribu kuangalia baadhi ya message ambazo wadau wanatuma kuhusiana na habari mbalimbali za kimichezo ambazo umezisikia na unaendelea kuzisikia. Tukianza pale nyumbani hapo, tukianza na ligi kuu ya soka Tanzania bara na ya hii pia mnakumbusha kwamba tiketi za mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Orlando Pirates, mchezo wa robo finali ya kombe la shirikisho, zinapatikana sehemu mbalimbali kama ambavyo imetangazwa na klabu husika ya Simba. Kwa hiyo cha msingi ni kwenda sehemu husika unanunua tiketi, afu Jumapili tunakutana kwa Mkapa pale ili kutoa hamasa kwa wawakilishi pekee wa Tanzania katika michuano hii ya kimataifa. Lakini pia weekend hii ligi mbalimbali barani Ulaya zitarejea tena kuendelea baada ya kusimama kupisha michezo ya UEFA Champions League pamoja na Europa League. Weekend hii basi michezo hiyo ligi hizo zitarudi tena, na tuanzie pale nchini Uingereza. Bwana, nchini Uingereza kwa kesho mchezo mapema utakuwa ni kati ya Tottenham Hotspur watacheza na Brighton Hove Albion. Mchezo utapigwa saa 8:30 za mchana kwa saa za kwetu hapa Afrika Mashariki. Mchezo mwingine ni Mashetani Wekundu Manchester United watacheza na Norwich City majira ya saa 11 jioni. Southampton watacheza na Arsenal saa 11 jioni. Watford watacheza na Brentford saa 11 jioni. Hii ni ligi kuu ya soka pale nchini Uingereza ambapo itaendelea kwa michezo hii. Ngoja nirudie tena. Tottenham Hotspur watacheza na Brighton Hove Albion, mchezo utapigwa saa 8:30 kwa saa za Afrika Mashariki. Manchester United watacheza na Norwich City na mchezo utapigwa saa 11 jioni. Pia saa 11 hiyo hiyo Southampton watacheza na Arsenal, Watford itacheza na Brentford. Hiyo ni ligi kuu ya soka ya Uingereza, michezo ambayo itapigwa kesho Aprili 16. Matokeo tutakuandalia na tutakujuza kwa siku ya kesho. Unaendelea kusikiza dakika 90 kutoka hapa Senior Media Tanzania, na upo na mimi mtangazaji wako Bwana Nsajibu Senior. Ya bwana, kuelekea mchezo wa Manchester United dhidi ya Norwich City, Manchester United inatarajia kukosa wachezaji wake watatu muhimu. Raphael Varane ambaye bado ana injury atakosekana katika mchezo huo. Lakini pia ukimwacha Raphael Varane, Ana majeraha ya muda mrefu, ataikosa mechi hiyo ya Norwich. Mchezaji mwingine ni Scott McTominay, naye pia ataikosa mechi hiyo. Wakati huo huo Luke Shaw pia ataikosa mechi hiyo. Nyota hao ya klabu ya Manchester United wanaweza kuwakosa huduma ya nyota wake watano watakapowakaribisha Norwich City kwenye mchuano wa ligi kuu ya Uingereza siku ya Jumamosi, siku ya kesho. Wachezaji hao ni Raphael Varane, Luke Shaw, Scott McTominay ambao wote walikosa pambano dhidi ya Everton wiki iliyopita ambapo Manchester United ilipoteza kwa kupigwa goli 1-0, na pia hawakuwa mazoezini wiki hii, kwa inaonekana bado wanaendelea kusumbuliwa na majeraha. Lakini pia watatu wengine ni Edinson Cavani pamoja na Fred ambaye aliondolewa Goodison Park kutokana na tatizo la nyonga. Kwa klabu hii ya Manchester United inaweza kukosa wachezaji hawa ambao wanasumbuliwa na majeruhi kuelekea mchezo wao hapo kesho dhidi ya Norwich City utakaopigwa pale Old Trafford majira ya saa 11 za jioni. Na ndio hapo nafasi nzuri sana na wamekuwa na matokeo mabovu sana. Kwa hiyo bila shaka wanajaribu kupambana kuhakikisha angalau wanapata top 4 ili msimu ujao waweze kushiriki michuano ile ya klabu bingwa barani Ulaya, UEFA Champions League. Wakati huo huo nikisalia hapo hapo Manchester United kwa hao mashetani wekundu, anayetaja kuwa kocha ajaye wa Manchester United Erik ten Hag amesema endapo atapata nafasi hiyo hamuhitaji Ronaldo katika kikosi chake na hayupo katika mipango yake. Huyu ni bwana Erik ten Hag. Akipata nafasi kuinua Manchester United basi Ronaldo inabidi aondoke, na msubiri na kuona itakuwaje kama Ronaldo ataondoka au la. Naam, tukiachana na ratiba hiyo ya michezo ya ligi ya pale Uingereza, lakini pia La Liga Santander, ligi kuu kule Spain itaendelea tena, ambapo Deportivo Alaves watacheza na Rayo Vallecano. Mechi itapigwa majira ya saa 11:15 kwa saa za Afrika Mashariki, wakati Valencia watakaribisha Osasuna majira ya saa 1:30. Wakati huo Getafe watacheza na Villarreal majira ya saa 4 za usiku. Hiyo ni La Liga Santander. Turejee tena pale nchini Uingereza ambapo Manchester City pamoja na Liverpool watakutana tena hapo kesho majira ya saa 11:30 jioni katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la FA. Ikumbuka kwamba wiki iliyopita siku ya Jumapili timu hizi zilikutana tena katika mchezo wa ligi kuu ya soka ya pale Uingereza EPL, mchezo uliopigwa katika uwanja wa Etihad, uwanja wa nyumbani wa Manchester City, na mchezo huo kumalizika kwa sare ya magoli 2-2. Wiki hii tena wanakutana tena mababe hawa. Mchezo ulikuwa mzuri sana uliopita ule, kuna ushindani mkubwa na wakatuonyesha kwamba kweli hizi ni timu kubwa, na hii kwa sasa inawezekana ikawa ni dabi ambayo ina upinzani mkubwa sana, ikawa ni moja ya mechi kubwa ambazo zinafuatiliwa kwa ukaribu mkubwa. Kumbuka hawa ndio wanakimbizana pale katika msimamo wa ligi kuu ya soka Uingereza, ambapo Man City wako mbele kwa alama 2 tu dhidi ya Liverpool. Watakutana tena katika nusu fainali. Sasa mchezo huu wa nusu fainali, mpenzi msikilizaji, ni mchezo wa mtoano, lazima apatikane mshindi. Hapa hamna sare, hapa ngoma halilali. Matokeo yatakuwaje? Tutakuja kukujuza. Mechi ni kesho saa 1:30, Manchester City dhidi ya Liverpool. Hii sio mechi ya kukosa. Kwa nukta hiyo basi, mpenzi msikilizaji wa Senior Media Tanzania, nikushukuru kwa kuungana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho, hadi hivi sasa tunapofikia tamati ya kipindi hichi. Mwisho wa kipindi hichi basi ni maandalizi ya kipindi kingine. Muwe na Ijumaa Kuu njema, lakini pia Waislamu muwe na mfungo mwema mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukutane tena Jumatatu katika dakika 90 nyingine ambayo tutakuwa na mkusanyiko wa taarifa mbalimbali ambazo tutakuwa tumekuandalia kwa wiki nzima. Kumbuka wiki hii itakuwa busy sana. Kuna ligi kuu ya soka Uingereza, kuna FA Cup, kuna robo finali ya kombe la shirikisho, lakini pia robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Taarifa zote tutaziandaa na Jumatatu tutakuja nazo. Ulikuwa nami Nsajigwa Senior mwanzo hadi mwisho. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba Senior Media Tanzania tunapatikana kupitia mitandao ya kijamii, YouTube andika Senior Media Tanzania, subscribe kwenye alama nyekundu pale, bila kusahau weka Ni alama kengele pale ili uweze kupata taarifa muda wote ambao tunakuwa tumeweka kipindi chetu kupitia ukurasa wetu wa YouTube. Bila kusahau kupitia Instagram ni Senior Media Tanzania, tunapatikana hivyo, na Facebook kwa jina hilo hilo Senior Media Tanzania. Vipindi vyote vinaruka kupitia huko. Kwa cha msingi hakikisha umesubscribe ili usipitwe na chochote. Naitwa Nsajigwa Senior, nikutakia usiku mwema, alamsiki.